Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Leo ni siku nyingine nzuri inayopendeza ambayo Bwana ametupa kuiona, na katika kutupa kuiona ametupa na tafakari ya siku ya leo ambayo tutakwenda kuitafakari pamoja, Roho Mtakatifu akituongoza na kutufundisha ili aweze kutushauri na kutufariji pia katika tafakari hii, ili tuweze kufika mahali pa kumtukuza Mungu siku inapoisha kwa neema yake atakayotujalia nayo. Kwa utukufu wake Mungu Baba, twajiweka wakfu mikononi mwake tunapoenda kuanza kipindi chetu. Karibu ndugu msikilizaji, tuende pamoja. Ninakubariki wewe ambaye unayekwenda pamoja nasi tukijifunza kila itwapo leo, na neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nawe, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba unatutia moyo kuendelea kufundisha, kuendelea kuyanena maneno ya kweli, kuendelea kunena kweli ya Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wanakwenda pamoja nasi katika neno. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kuanzia mstari ule wa 26. Biblia inasema hivi: lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo katika ama hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Neno hili ambalo, ama maneno haya ambayo Yesu Kristo aliyasema, alikuwa anazungumza na Wayahudi ambao walikuwa wako kinyume na yeye na Yesu. Hawakuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hawakuamini katika yale aliyokuwa akiyasema. Manake yale maneno ama maneno mengi ama yote aliyokuwa akiyasema, alikuwa anajaribu kufafanua na kufunua kwamba yeye ni nani, lakini Wayahudi hawakuweza kumwelewa kwamba yeye ni nani. Na katika yote hayo Yesu Kristo aliwaambia ya kwamba nyinyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Yesu Kristo alikuwa na maana gani hapa? Haikuwa na maana kwamba wale watu sio mali ya Mungu, hapana. Ni kwamba kwa kipindi hicho walikuwa hawamwamini Yesu. Walikuwa hawaamini katika maneno ambayo alikuwa anazungumza Yesu. Yesu alikuwa anazungumza lugha ambayo ni tofauti na ile ambayo walikuwa wanaielewa wao. Yesu alikuwa anazungumza vitu tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wanafahamu wao. Wao walisimama katika Torati na hawakutaka kujua kwamba Yesu amekuja kuitimiliza Torati. Na katika hilo wakawa wanabishana naye, wakibaki kwenye sheria ambayo wameishikilia wao. Hakuna ubaya katika Torati, hakuna ubaya kwa sababu ni kusudi la Mungu na ni mpango wa Mungu na ni neno la Mungu ambalo Mungu aliliweka kwa wakati huo ili taifa lake liweze kuongozwa na sheria. Ni sheria alikuwa ameweka kwa taifa lake. Lakini sheria hiyo Bwana alikuja kuiona ya kwamba pamoja na sheria wanadamu walishindwa kuishika. Kulikuwa na ugumu fulani wa utekelezaji. Pamoja na kwamba neema ilikuwepo, lakini hawakujua namna ya kuitumia ile neema. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu walijaribu ama walitengenezewa mazingira ya kumuishi Mungu katika sheria, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwao kwa sababu ya dhambi zilivyokuwa zimekithiri katika dunia hii. Na kwa sababu Mungu alikuwa hawezi kukaa nao na wakati wake ulikuwa haujafika, Mungu ikawa hawezi kufanya chochote ila kuitengeneza sheria ambayo itawaguide, itawalead, itawatunza na kuwahifadhi, na akawatengenezea namna ya kupokea msamaha kwa namna ya mwilini. Ndio maana walitumika wanyama wakati huo. Sitazungumza sana huko kwa sababu ni somo lingine kabisa ambalo lina upana wake, lakini nataka kuelezea kwa nini aliwaambia hivyo kwamba hawako miongoni mwa kondoo wake. Anasema kondoo wake waisikia sauti yake. Sasa na yeye Alikuwa na wajibu akiwaambia wale watu kwamba nyinyi hamuisikii sauti yangu sasa, kwa maana nyinyi hamko miongoni mwa kondoo wangu, mpaka mtakapoisikia sauti yangu, mpaka mtakaponielewa, mpaka mtakaponitambua, mpaka mtakapoelewa kwamba kipindi hiki ni kipindi cha majira gani. Ni majira gani? Haya ni majira ya mapinduzi, kwamba katika ratiba ya Mungu, Mungu alitembea katika nyakati zake. Kulikuwa na nyakati saba, na katika kila nyakati ilikuwa imebeba kusudi la Mungu ndani yake. Na hii ilikuwa imeingia katika nyakati nyingine ambao wale walikuwa hawakujua. Kwa hiyo walibaki wakashikilia ile sheria. Ni sawasawa na leo hii. Leo hii Injili ya Kristo Yesu inahubiriwa kila mahali, lakini kuna mtu mwingine unamsikia kabisa anakuambia kwamba sisi tuna dini yetu, mimi nina dini yangu, sisi tuna dini yetu. Ni sawa, hakuna mtu anasema kitu habari ya dini, kwa sababu wokovu sio dini. Wokovu ni kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hata hiyo dini yako unayosema unayo na viongozi wako wanahitaji wampokee Yesu. Kinyume na hapo hawako miongoni mwa kondoo wake Yesu. So ni kitu ambacho kibinadamu tunaona hata mpaka leo kinafanyika. Kwa hiyo injili inapohubiriwa watu wanafikiri kwamba kuna dini mpya iliyokuja, na wengine wanadiriki kusema kwamba dini zinazoinuka kama uyoga. Wokovu sio dini inayoinuka kama uyoga, kwa sababu wokovu ni it's something that was established kwenye ufalme wa Mungu. Ni kitu kiliandaliwa tokea anguko la Adamu na Hawa. Wokovu uliandaliwa. Sasa wewe unasemaje kwamba inainuka kama uyoga? Hapana, wale walishika sheria wakabaki na sheria. Kwa hiyo kipindi cha kujiliwa kwao kilipofika hawakukitambua, kama ilivyo kipindi cha kujiliwa kwetu sasa hivi kimefika, na watu bado hawatambui kwamba Yesu amekuja ameleta wokovu, lakini kuna watu bado hawaelewi wokovu ni nini na hawataki kusikia habari ya wokovu. Na sijaelewa wanamwabuduje Yesu ambaye hawamjui, kwa sababu kumjua Yesu ni kupitia wokovu. Hichi ndicho ambacho Yesu alikuwa akisema na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akazidi kusisitiza kwao akiwaambia kwamba wale ambaye Mungu amewapa, ama kwa maana kondoo wake, wanamsikia yeye na yeye anawajua. Anawajuaje? Kwa sababu Kristo, unaingia katika record ya Kristo Yesu unapokuwa umeongozwa sala ya toba na kumpa Kristo maisha yako na kuanza kuyaishi maisha matakatifu. Huwezi kuingia kwenye rekodi yake wakati unaishi kwenye zinaa na huku unaenda kanisani alafu unasema una dini yako. Huwezi kuwa mlevi alafu kisha unasema ati kwamba una dini yako na huku unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Hauwezi kuwepo kwenye rekodi ya Mungu, kwa sababu hicho ndicho ambacho kilichosababisha wokovu yani kilichosababisha Yesu akaja ni kwa sababu dhambi ilitendeka. Sasa wewe unasemaje kwamba una Mungu unaishi katika, I mean, I don't understand kwamba unamjua Yesu kwa sababu sijui wewe ni unasali wapi, whatever, whatever. Lakini bado wewe bado unavuta sigara, wewe bado unaishi kwenye dhambi, wewe bado ni mtukanaji mzuri, wewe bado ni mzinzi, wewe bado ni mwasherati, una ndoa yako lakini bado unatafuta wanawake nje, hapo hapo kanisani una mahawara, eh? Wewe una, I mean, all this, wewe unaiba, eh? Sasa hii unaingiaje kwenye rekodi ya Yesu? Ndio hichi Yesu alikuwa akizungumza hapa kwamba umjue yeye personally kama mtu binafsi. Forget about msaragambo wa dini unaozungumzia, kwa sababu unapokufa na kuelekea unakotakiwa kuelekewa ni kutokana na yale matendo yako wewe, sio yale wenzako walifanya. Kwa hiyo hata kama mtakuwa mmekaa mkawa watu 1000 ndani ya kanisa, wewe utachukuliwa kwa jinsi yako wewe na utaenda unakotakiwa kwenda kwa jinsi yako wewe. Hata kama mtakufa watu 100 kwenye basi, mmeanguka mmekufa. Hata kama mmekufa kwenye watu 100 mlichomeka ndani ya nyumba mkafa, lakini mna split, mnatawanyika. Immediately mnapoondoka katika ulimwengu huu mnatawanyika. Kila mmoja anaanza kushika mkondo wake, na mkondo unafuata nini? Matendo yako. Sasa anasema kwamba wao wana kondoo wake wanamsikia, wanaisikia sauti yake na yeye anawajua, nao wanamfuata. Sasa kumfuata ni kumwakisi yeye, kumuishi yeye, kuishi sawasawa na yeye. Sasa swali, Yesu alikuwa mlevi? Yesu alikuwa mzinzi? Ama Yesu alikuwa mwizi? Sasa wewe unayeiba na unasema wewe ni mtu wa Kristo, ni mwana wa Mungu, ina maana wewe unakubaliana na wale wanaosema kwamba Yesu aliiba mbao ndio akasulubiwa, ndio wewe unakubaliana nao. Wewe ambaye unayezini na huku unasema una Yesu, ni unakubaliana na wale wanaosema kwamba Yesu alikuwa boyfriend wa Magdalena, Maria Magdalena, eh? Kitu ambacho ni insult, ni matukano mbele za Mungu.
Kwa hiyo tunamtukana Mungu kwa njia ya matendo yetu. Yesu hapa alisema, ninawajua, nawajua, wao wananisikia na mimi nawajua, tena wananifuata. Wanamfuata kwa nini? Kwa kila tendo lao, kwa kila neno lao, kwa kila maisha yao wanaoishi, wanamfuata Yesu. Hatumfuati Yesu kwa sababu niliingia kanisani Jumapili nikasali saa asubuhi saa 2 mpaka saa 6 nikatoka. Nikishatoka tu mlango wa kwanza ni klabuni. Hapana, huko sio kumfuata Yesu. Huko klabuni ulikokwenda ndio umemfuata shetani. Sasa swali, asubuhi ulikuwa kanisani, mchana uko klabuni, wewe ni mfuasi wa nani? Kama sio kujichanganya. Na ndio hao ambaye Yesu anasema katika Ufunuo sura ile ya 3 ya kwamba nitawatapika, kwa sababu ni mtu aliye vuguvugu, huwezi kukaa kwenye kinywa cha Mungu, huwezi kukaa kifuani kwake, atakutapika. Kwa hiyo ndio maana anasema anawajua walio wake, anawajua nao wanamfuata. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Anawapa uzima wa milele wale ambao wamekaa na kumuishi yeye, waliojua Kristo yukoje na wakakubali kuishi kama yeye, wakakubali kulipa gharama ya kuiacha dunia na kumfuata Kristo, kama jinsi ambavyo Yesu hakuweza kuchangamana na dunia na wao pia wakaacha kuchangamana na dunia. Hao ndio wanaopewa ufalme wa Mungu. Sasa ili uweze kupewa ufalme wa Mungu ya kupasa kuwa hivyo. Anasema wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Sikiliza nikueleze, tamaa zote za hapa duniani zina ukomo wake, kwa sababu ziko chini ya mkono wa kipepo ambaye ni shetani. Na yuko Mungu aliye mkuu ambaye yeye akikushika katika mkono wake hakuna anayeweza kukunyang'anya, kwa maana shetani hawezi kukutoa katika mikono ya Mungu endapo umeishi sawasawa na mapenzi yake. Mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe wakataka kumpiga. Sasa huyu anawaambia ukweli, wao wanataka kumpiga. Ni sawa sawa na leo unapohubiriwa injili ya kweli ya ufalme ya kukuingiza katika ufalme wa Mungu, unaokota mawe kumpiga mtu, unamtukana mtu, unamkebei mtu, unamdharau. It is bad, it's not good, sio vizuri, ni kwa faida yako. Injili inahubiriwa kwa faida. Mimi sizungumzii injili za matapeli wanaohubiri kwa ajili ya faida ya matumbo yao. Paulo alisema injili itahubiriwa hata kwa ajili ya matumbo ya watu. Alishatabiriwa, na kwa maana sasa hivi the people who are preaching that way they are fulfilling the maandiko. Kwa hiyo hiyo mimi hainisumbui na sidhani kama inaweza ikakusumbua wewe. Kwa hiyo usibebe bango kwa kitu ambacho tayari kilishaandikwa. Wanaofanya hivyo wanatimiza andiko. Wewe je, unatimiza andiko gani? Andiko nalotakiwa kulitimiza ni kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa wewe na wewe sasa atimiza andiko hilo. Timiza andiko la bali kila mtu, kila aliyempokea Kristo Yesu amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Amepewa kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Hao wanaoliamini jina lake. Timiza andiko hilo sasa. Wewe watimiza lipi sasa? Kwa nini uchukue mambo ya watu wengine wanaotimiza maandiko, wewe ndio unayabebea bango la kwako? Bebea bango, wewe unatimiza lipi? Kwa hiyo Yesu anasema mimi na baba yangu tu wamoja, hao wanataka kumpiga. Ni mara ngapi umesema vibaya kuhusu Injili? Lakini ni hukumu inakusubiri usipotubu. Kwa sababu ni kwamba umemkebei Kristo Yesu. Yeye ndio mbeba Injili, yeye ndio mwanzilishi wa Injili, yeye ndio ameleta Injili. Na Injili haihubiri habari ya dini ya mtu wala dhehebu ya mtu. Injili inahubiri habari ya Kristo Yesu na ufalme wa Mungu. Injili ambayo inayohubiriwa ni injili ya umilele. Ndio injili inayozungumzia habari zake. Sio injili ya pesa, sio injili ya mambo mengine ambayo watu wanazungumza ama wanaohubiri. Nazungumza injili ya ufalme, injili inayogusa dhambi, injili ambayo usiotaka kuisikia wewe uliye mlevi na huko unaenda kanisani. Injili hiyo ndio inayohubiriwa. Na kwa nini hutaki kuisikia? Kwa sababu inakugusa wewe. Wataka kusikia injili ya mafanikio tu ili uweze kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, yote yatapita, lakini Bwana awajua walio wake. Na wewe uwe mmoja, ingia katika Kristo Yesu, uwe mmoja wa hao ambaye Bwana atawajua. Uingie kwenye rekodi yake Yesu. Walivyotaka kumpiga Yesu anawajibu hivi, mstari wa 32. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Haya, injili umeletewa. Watu wamekusanya, wamejinyima, wameingia kwenye maombi, wamefunga siku kadhaa, wametafuta pesa, wamejinyima kula, wametafuta hela kwa ajili ya kuleta injili kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako, nyumbani kwako. Watu wameacha kufanya kazi, wanakutembelea. Alafu wanafika nyumbani kwako unawafukuza. Eti kwa sababu wewe sijui una dini yako. Sikiliza nikueleze, wokovu haugusi hata hiyo dini yako. Wokovu unakutaka wewe.
Kumpokea Yesu awe your personal savior, personal relationship between you and your father. Wokovu ndio unataka hivi. So unapowafukuza watu ukisema tu kwamba una sijui nini na nini, that is not correct. Yanakungojea kule usipotubu. Ndio Yesu anawauliza kwa kazi ipi? Nimekuja kwako kuiba jamani, sijaja kuiba. Mbona unamkaribisha rafiki yako mwanamume na unamjulisha kwa mke wako, huyu ni rafiki yangu mpendwa, kesho kutwa anarudi nyuma anakuja kumtongoza mke wako, kesho kutwa unasikia kwamba mali yako inaliwa. Mbona hao unawakaribisha? Mtu anayekuletea habari za Yesu unaofukuzia, sitaki mke wangu, sitaki muongee na mke wangu. Ni afadhali uwapokee hao, wamfanye mke wako abadilike, hata kama alikuwa na tabia hiyo abadilike, ili aweze kukupenda wewe na kutembea katika njia za Mungu. Nazungumzia habari ya injili ya kweli iliyobeba kweli ya Mungu. Yesu anawauliza swali, kwa nini mnataka kunipiga mawe? Ni kwa lipi? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Imeandikwa, iko katika Zaburi kwamba ninyi ndinyi miungu. Hata Musa alipokuwa anatuma kwa Farao aliambiwa kwamba nakutuma wewe kama Mungu, nenda, go and represent me. Na sisi tunaohubiri injili tunamrepresent our Father, tunamrepresent Yesu, kwamba yeye kazi aliyoiacha ndio sisi tunaibeba tunaifanya. Ndicho ambacho alichofanya na kina Paulo na sisi ndio tunafanya. Sasa mimi sijawaelewa. Mnahubiri habari za Paulo aliyehubiri injili ambayo tunaihubiri leo, alafu hamtaki tuihubiri. Mambo gani haya? Mambo gani haya? Mnamtambua Paulo, mnatambua Petro ambaye alipinduliwa na merikebu, alipigwa, alichapwa viboko, alifanywa hivi, alifukuzwa hapa na pale kwa sababu ya kuipeleka injili ya Yesu. Eti yeye mnamjua, mnamfahamu na mnahubiri habari zake. Lakini injili ku practice now, whatever we are practicing, kuhubiri injili amtaki. Kama sio contradiction ya hali ya juu hiyo. Na unaona kabisa kwamba kuna vitu vimekorogeka hapo ndani. Chumvi imewekwa na sukari ikawekwa kwenye mboga. Hata hiyo saa ingine watu wengine wanakula. Lakini pilipili na sukari zimechanganywa pamoja. Hata hiyo wengine wanaweka pilipili manga kwenye chai. Sasa mimi sijui ni mkorogo gani huu. Kwa neema ya Mungu iweze kututosha. Labda niseme ni mkorogo wa jiki ikawekwa kwenye supu, mtu akanywa, ikamkangua matumbo. Lakini hapana, ni injili ya kweli inayohubiriwa. Injili ambayo iko kwenye Biblia, injili ambayo ndio ambayo inayohubiriwa. Kwa nini unaikataa? Unapoambiwa habari za Yesu, kwa nini unakataa? Usikatae, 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 maana hujui yanayokungoja kule mbele ni yapi. Hapa Yesu anauliza, kwa nini sasa mnanipiga mawe? So sad. Fikiria Yesu anavyouliza kinyonge, kama ambaye sio Bwana wa mabwana. Jamani, nimewaletea habari njema, kwa nini mwanipiga? Na mimi nikuulize wewe ambaye unayekebei na kudharau na kutukana watu, injili unaoletewa, injili unaoletewa ya kuhubiriwa. Sikiliza nikueleze, wanaohubiri injili sio ya kweli hawakufatagi ndani ya nyumba. Hawakufati. Wale wanakaa wameshatega mitego yao, utawafata mwenyewe. Maana utakapopigwa we na shetani ndio utaondoka utaenda kuwafata. Ukienda kule unaenda kutafuta maisha ya mwilini, kwa sababu mpigwa na shetani, biashara yako imeharibika, kwa sababu ndoa yako imevunjika, kwa sababu mume wako amechukuliwa, kwa sababu sijui nini, ndio mtoto wako amekuwa teja, ndio utakimbia kule. Lakini injili ya kweli inakutaka kuingia katika ufalme wa Mungu, ndio wanakufuata nyumbani. Ndio Yesu aliwauliza, jamani, sasa mimi nimewaletea habari za kweli, kwa nini mwanipiga? Ni kwa lipi jamani? Kwa kazi yote njema ambayo naifanya kwenu mnanipiga? Sasa mambo gani haya? Sisi twatimiza yale ambayo Mungu anatutaka tuyatimize. Na wanamwambia kwamba kwa sababu wajifanya Mungu. Sasa kwani si kweli? Sisi ni miungu. Bwana ametuambia, Biblia imetuambia katika Zaburi. Zaburi nafikiri ya 82 ama 90 na kitu, inatuambia kwamba sisi, anasema ninyi ndinyi miungu, tena ni wana wa yeye aliye wapi? Juu. Biblia inatuambia hivyo. Ehe. Nyinyi ni miungu tena ni wana wa yeye aliye juu. 82 Zaburi anasema mstari wa 6, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Na pia katika Kutoka sura ile ya 7 tunamuona wakati Mungu anamtuma Musa, anamwambia sikiliza, we nenda. Mstari wa kwanza sura ya 7 anasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Kama nani? Mungu. Kwa sababu gani? Alitakiwa kwenda kuihubiri injili Kwa Farao awaachie watu wake. Sasa aenda akamkabili Farao awaachilie watu wake. Lakini tunaona pia jinsi ambavyo Farao alifanya. Kwa hiyo wewe una tofauti na Farao unayekataa jinsi alivyozuia watu wa Mungu wasije wakaenda. Lakini Mungu atusaidie kuweza kuelewa. Na wao wakasema kwa sababu wewe ni mwanadamu alafu kisha unajifanya wewe ni Mungu. Lakini Mungu amesema sisi ni miungu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuni, pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, lakini Mungu amesema sisi ni Mungu, ni miungu, tena ni wana wa yeye aliye juu. Kwa hiyo Biblia inatutaka sisi kwenda kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na ikiwa sasa Biblia imetuita sisi ni miungu, sisi ni miungu kwa sababu tumejiliwa na lile neno lake Mungu. Na kwa sababu hiyo maandiko hayawezi kutanguka na mtu hawezi kutangua. Kama jinsi ambavyo hatuwezi kutangua wokovu, ndivyo ambavyo hatuwezi kutangua chochote, hata hilo neno haliwezi kutangulika. Kwa hiyo yeye Mungu anatutakasa na yeye Mungu anatupenda, anatujali, na ndiyo maana anaruhusu injili yake iweze kuhubiriwa. Nami nimekuletea injili ya kweli asubuhi ya leo ili uweze kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujampa Kristo maisha yako, na kama ulishampa basi, na kama ulikuwa unalegalega, uyaache hayo, uweze kukaa vizuri kwa Mungu na uweze kutembea katika njia zake. Mpende Mungu ndani ya wokovu ili uipate nafasi katika ufalme. Bwana aturehemu katika yale makosa ambayo tumekuwa tukimkosea, na ni kwa neema yake Bwana aweze kutujalia neema hiyo. Ni kwa upendo wake Bwana atujalie neema hiyo, na ni kwa uweza wake Bwana akatujalie neema hiyo. Ninaiachia neema yake Bwana katika maombi atakayoomba kwako wewe ambao umeona ugumu wa wokovu, ili upate wepesi. Ni kwa utukufu wake Bwana akakutendee. Baba, katika jina la Yesu twalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Kwa uweza wako wa pekee na kwa mamlaka yako, najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Kwa utukufu wako Baba, ninaomba neema yako inayotosha na ulioiacha kwa ajili yetu ikaguse nafsi zetu, baba yule, mama yule, kijana yule, mtoto yule, kwa jinsi yoyote ile ya kutokujua na kutokufahamu, bado tunaomba rehema Bwana. Yamkini kuna wakati tulihalifu neno lako, tukakuhalifu na we mwenyewe, tukakukataa bila kujua kwa maneno ya vinywa vyetu. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Tunaomba Bwana ukatusamehe. Ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako iwe pamoja nasi, na siku ya leo Baba ukapate kuibariki. Tunapoibariki siku ya leo, na ikawe yetu kwa utukufu wako uliokusudia kwa ajili ya maisha yetu yakafanyikiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tukaishi katika kutafakari wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana.